Tuko na Zuchu herself. You're looking very nice, sexy and good looking. Mambo?
Poa, mambo vipi? Umependeza sana.
Asante na umependeza zaidi. Kuna namna tofauti ya kufanya kijora chako kiwe pambe. Sio tu kijora kikaisha tu a a. Hii nani amedesign leo?
Hii ka design Baila. Thank you to Baila. Yeah, ndo stylist wa vazi hili na mara nyingi huwa nafanya naye kazi pia. Yeah.
That's nice. Mi nataka kwanza tuende straight kabisa kutoka kwenye Peace and Money, lakini pia napo I wish nijue, unajua siku zote hapo hapo unapotaka kufanya ngoma kuna namna ambayo unasema okay, mimi ngoja sasa hivi niachie ngoma nifanye hivi na vile. Ilikuwa the moment nataka uniambie kwamba okay, unajua kuna namna msanii anataka kutoa album, anataka kutoa ngoma. Wewe ni lini ambao unaona kwamba okay, sasa hivi I think kwamba niko tayari mimi kuachia album?
Nina kazi nyingi sana na record kila siku and I think the only way zinaweza zikafikia mashabiki zikitoka kama project. So I think ni kiu kwanza ilikuwa ya mashabiki na nilitease tu kwa mara ya kwanza si mwaka juzi, I think I should have an album and everybody was like yes, yes, yes. The response was really good and I was like okay, let me just do it. Sema sasa ikabidi sasa nitafute muda. So I think I had to find time kwa sababu pia response ya mashabiki ilikuwa kubwa, lakini pia nina ngoma nyingi ndani haito make sense nikizirelease, hazitomalizika nikizirelease kama single. Kwa ndo maana nimetoa body of work kama album ili isaidie ngoma nyingi ziende at once. Lakini pia kukuza mapato ya digital kwa sababu huko ndo tunakopata pesa zaidi siku hizi, unajua tasnia iko kiganjani, lakini pia kupata nyimbo mpya za shows, yeah.
Utofauti wa I Am Zuchu kutoka kwenye EP na Peace and Money, utofauti wake uko vipi?
Pale ndo nilikuwa nakuwa introduced kwenye dunia. Hujui utapokelewa, hujapokelewa.
Au atakupokea vipi?
Utakula za uso. Kwa I think mapokezi yale yalikuwa mazuri, lakini pia sema za ukweli tu EP ya I Am Zuchu ndo imenipa mwanga wa mimi kumbe naweza kuachia body of work ya nyimbo nyingi na watu wakaipokea, kwa sababu pale nilikuwa mpya na nyimbo zilikuwa 7 na watu walizipokea vizuri sana. So sorry jamani, utofauti ni kwamba pale nilikuwa tu nakuwa introduced na hapa sasa hivi nimeshakuwa nguli.
Dada kashasema sasa hivi amekuwa nguli. Which is really nice. Mpaka sasa hivi umeachia album tayari. Mapokeo yamekuwa vipi? Yaani watu unaona kwamba ile kiu ya kuona kwamba okay, hivi watu hii ngoma wataielewa, hii wataikubali. Je, wewe umeiona kabisa kwamba okay, nadhani hii ilikuwa kali, nilikuwa tayari nishaiona, hata mapokeo yake yamekuwa hivyo?
Generally the whole album imepokelewa vizuri. So far sijapata any negative comment, to be honest with you, kwamba kuna nyimbo fulani mbaya, sijapata. Kila mtu anasema album ni kali, album ni mzuri, lakini kinachonipa moyo zaidi kuna nyimbo kama 4 5 tayari zimeshafanya vizuri, ambao ni Antenna, Wale Wale, Makonzi iko vizuri, Hujanzidi ndo hatuielezei, you understand? Lakini pia Nisamehe, umenielewa? Na Mwizi, kuna nyimbo inaitwa Mwizi. You love it?
I love that. Kuna namna Lullaby, Mwizi, kuna flavor fulani hivi. I think pia napo mimi napenda ukiimba sana Kiingereza. Yaani kama kukiwa na ile rafuzi fulani hivi ya Kiingereza au Swahili, yani inakuwaga poa sana.
Oh, thank you so much. That is what we are looking for. To be honest, tunafanya vitu ili mtu aelewe hiyo. So that is really good. So tumepata reviews nzuri mpaka sasa hivi, nyimbo kama 6 naweza kusema zinafanya vizuri, zinafanya poa. Hizi nyimbo nyingine ni baby steps, ni kuzipangia mipango zaidi. Hizi zinakuwaga zinafika beyond challenges, investment ya online, you understand, nataka kufanyika baada ya hapo hivyo kuzipeleka sehemu tofauti tofauti. Yeah.
The way ambavyo album imetoka, kuna watu ambao tulikuwa tuna mategemeo tofauti. Kwa mfano, wewe ulisema kwenye kipindi cha redio, nakumbuka jana na leo, ulisema kwamba target yako ilikuwa ni Afrika na ndio iko hivyo. Kuna watu ambao sisi tulitegemea labda pengine Ayra Starr, kwa sababu ni msanii ambaye sasa hivi anakuja anafanya vizuri, yupo. Why Yemi Alade and not pengine hawa ambao unaonekana labda pengine lika moja mko mnafanya poa, kwa sababu Yemi she has been there doing that, ni msanii poa. Why not pengine labda hawa ambao tunaona ambao wako sasa hivi?
We're taking it slowly kwa sababu tuliwasiliana na management ya Ayra Starr, lakini Ayra kwa bahati mbaya alikuwa yuko tour, hajarudi Nigeria for a very long time, so she didn't have the time to do any collaborations. Kwa hiyo, and I think sisi wenyewe pia tumeanza kuwasiliana like just late last year, so rahisi kujua na huku pengine kunaweza kukatengeneza kitu.
And mi mara nyingi huwa sipendi sana kupitia management. Mi napenda msanii na msanii tupeane collaboration kwa kuelewana sisi wawili. Hiyo inajenga undugu na inajenga urafiki na inafanya mkifanya kitu kinakuwa cha kwenu wote. So I think baby steps, umempata huyu na pia collaborations zina tabu kuzisubiria. Kwa sababu kama hivyo mtu anaweza akawa yuko kwenye timing yake ya tour. Wewe umsubirie mpaka apate muda wa kuweza kuingia studio na wewe una timing yako ya kurelease album. Hii album ingechelewa sana. Yeah.
So kwa wale ambao kwa wengine wanauliza kwamba jamani, kwa nini not Tyla, Ayra Starr, majibu yao wameshayapata. Kuna namna ambayo ya uandishi wako kwa watu ambao tumekuwa tukisikiliza taarab, kuna the way ambavyo unavyo, sio vichambo pase, lakini which is ni vichambo, ni ujumbe. Kuna namna ambayo iko hivyo, ni kwa sababu umelelewa kwenye mazingira ya kusikiza taarab, mama yako pia napo ni mwanamuziki wa taarab, ndio maana kufanya kwamba kuna baadhi ya ngoma kama Makonzi ya vichambo, ongea na mwenzio, vitu kama hivyo.
Nadhani kuna namna hiyo kwanza, mimi nimezaliwa kwenye familia ya taarabu, lakini kiuhalisia kabisa ukiwa mwanamke kuna namna wewe ya kufikisha ujumbe na mwanamume ana namna yake ya kufikisha ujumbe. Ndo maana wewe ukiwa mwanamke namna yako ni ya kushushua, lakini mwanamume ni kama mpeni taarifa huyo jamani, unanielewa sijui. Kwa hiyo kuna namna mbili ya kufikisha tu ujumbe kwenye hadhira ili iwalenge unayowapelekea. Umenielewa? Kwa muda mrefu sana tasnia yetu imekuwa hisia za wanawake zinawakilishwa na wanaume. Wanawake hawapati zile nyimbo zao, ndio maana taarabu inafaa vizuri mpaka leo, kwa sababu wanahisi wana relate na vile vitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo ikitoka kama hujanzidi, mtu anaivaa kwa sababu kwanza imefanywa na msanii wake pendwa, lakini imefikishwa kama vile anavyotarajia. Kwa hiyo ni namna tu ya kufikisha ujumbe kwenye jamii husika. Ndio maana nikiimba nyimbo za kitotototo nakuwa kama mtoto, nikiimba nyimbo za siasa nakuwa kama mwanaharakati, lakini ukiimba nyimbo za kufikisha ujumbe wa vichambo inabidi tu uvae ule uhusika.
Makonzi kuna namna ambayo kama ukisikiliza kwa haraka haraka kwa kupanic unaweza ukadhani Zuchu hapa kaniimbia bibi. Tunasema tu kuna namna ambayo, lakini pia napo nilikuwa naangalia, nakumbuka ilikuwa ni Esma alienda Insta live, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza akawa anasema kwamba kuna mtu alikuwa anamzingua pale, afu akasema wewe unamtania Zuchu wewe, atakuimbia nyimbo, yani atakuimbia ngoma. Una kawaida labda pengine au ulishawahi labda pengine kuandikia watu kwenye ngoma fulani hivyo, okay, ngoja mimi nipitishe basi at least huyu ni mseme. Inawezekana sio pase kwako wewe, lakini pengine labda ushawahi kuandika ngoma kumsema mtu
Unajua kazi za kisanaa zinatafsiriwa tofauti tofauti. Ndio siku zote iko hivyo, huwezi kuikwepa. Kwa sababu nilitoa mfano mmoja kama nyimbo ya Sherii, mimi niliandika ai umenipa penzi mvinyo nami nimelewa tikitiki, ai ukinishika cha mwino. Kuna mtu akasema hey, pale Zuchu kamaanisha ukinishika Ikulu. Mimi sikuwaza hivyo. Mimi nilikuwa tu natafuta neno linaloishiwa na o kipindi naandika. Lakini ndo maana ya upana wa sanaa. Kila mtu anaweza kuitafsiri kivyovyote. Ndo maana pia narudi pale pale, watu taarabu mpaka wanapigana. Lakini mwandishi anaweza kuta alikuwa mtu mwingine, mwimbaji mtu mwingine, lakini tu ni namna ambavyo ujumbe unagusa vipi kwenye jamii. Na ukiona hivyo basi ujue mimi ni mwandishi mzuri na ninajua kulenga topic. Ila binafsi sijawahi kuandikia uhalisia wa maisha yangu. Mara nyingi kwa sababu mimi nimeimba no, hata kwenye mapenzi I've never been inspired by me.
hata kwenye mapenzi.
No. Yani it's not something that inspires me. Maisha yangu nimeshayazoea. Nalenga sana vitu ninavyoviona vinahitajika kwenye jamii. Umenielewa? Kwa sababu naona kama huko ndo pesa iliko. Umenielewa? Kwa sababu mfano mimi nitakwambia nimeimba karibu nitanunua gari nakuja kwenu na nina gari. Umenielewa? Kwa hiyo ni kwenye kufikisha tu ujumbe wa wengi ambao hawapati sauti ya kuwakilishwa, na mtu anataka aseme mimi nina bodaboda sasa hivi soon nitanunua gari. Au labda kuna mke mwenzangu ananichamba, subiri nimwambie wewe chezea ukimaliza kwenda. You understand? Ni vitu tu ambavyo viko kwenye jamii yetu na mimi nalenga pesa zaidi. Umenielewa? Na nikwambie ukweli tu, soko la wanawake na watoto halina pesa sana. Wewe si unaona mimi ninavyosapotiwa. Na ndio maana wasanii wa kiume pia wanakuwa very successful, kwa sababu supporters wao wakubwa ni wanawake.
Na ndio maana unasema kwamba msanii ukipendwa tu na wanawake basi huyo ushaua.
Tuko wengi.
Hapa leo tuna kijambo chetu, waloja huko Small Planet ni kina nani?
Sawa. Mimi pengine kwenye albamu hii nilitegemea matarajio ya sisi sasa ambao pengine hata sio waandishi. Nilikuwa nategemea kwa mfano, tumeshaona mwanzoni ilikuwa imewekwa kwamba wewe na Nandy ni watu fulani hivi ambao yani mna competition, yani hampatani, lakini mwisho wa siku tunaona these days mna postiana, mnatagiana. Tulitegemea pengine kwenye hii album at least tumsikie hata Nandy, tumsikie labda Angela, tuwasikie, lakini imekuwa pia napo nadhani pia napo ni utamaduni ambao hata kipindi cha zamani Raisi hakuwahi kufanya ngoma na Jide. So na nyinyi mnaiweka hiyo kwa ajili ya biashara ama tu ni kwamba mimi labda pengine Nandy hakupata time na mimi sikuwa na time?
Ni muda sahihi na wimbo sahihi. Kwa sababu kwa mfano kama wimbo wa Makonzi nilimpa Angela arekodi. Nakumbuka ilikuwa ni wimbo ambao nifanye na Angela. Lakini timing yangu ya festival, kwa sababu ule wimbo nimeuandika, kwa Angela akirekodi lazima niwepo studio kumsimamia nini nini nini. Na yani timing tu huwa zinakuwa zinatupishanisha. Mimi na Nandy hatuna kabisa ugomvi. Iweze amini, hata kipindi tuna release album yangu, yeye ni mtu nilimwalika lakini alikuwa na harusi Mombasa. Kwa hiyo hatuna ugomvi. Alafu I think nyonge mnyongeni haki yake mpeni, katika wasichana wanaoongoza kushirikiana ni wasichana wa era hii. Tuna nyimbo, tuna project kama Superwoman, juzi tumefanya wanawake, ile project ya wanawake, tunakutana ma studio, tunapostiana, tunatagiana, kuna video zetu we are hanging out together. I think we should give each other flowers kwa hiko. Kwa hiyo yani ushirika upo, lakini tu pia unataka muda sahihi, kwa sababu mimi na Nandy tukifanya nyimbo haitaki tu kwa nyimbo. Inatakiwa nyimbo ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Umenielewa? Tuisimamie, tuipe muda, tuipromote. Yani unanielewa? Kwa hiyo it's gonna happen. I do believe that. It's gonna happen. Sio na Nandy tu. Na mimi I'm very open kufanya kazi na wanawake wote wa kwenye tasnia, because I really love mambo ya kuempower each other. You understand? Na tulipofikia sio pabaya. Hatuna haja ya kuchukiana sijui nini. Keki ya taifa ni kubwa, kila mtu atamega kipande chake kwa muda wake.
Hapo hapo kwenye album hatuondoki, tuko hapo hapo. Bado tumemwona D Voice na ushafanya naye ngoma, na kuna namna ambayo bado inawekwa ile mentality kwamba D Voice sio tu kumpendelea, kuna namna ambayo inaonekana labda pengine D Voice hawezi kufanya ngoma peke yake ikaenda, labda pengine mpaka afanye na Zuchu, labda afanye na Simba au afanye na Lavalava, lakini pia napo Lavalava naye pia amehusika humo. Kwa nini pia napo hata kwenye hii time ambayo umeachia album bado wasanii wa WCB umewaweka ndani? Kwa nini ukuchukulia kwamba pengine labda ilikuwa ni chances ya kufanya collab na wasanii wengine mbali na WCB?
Nadhani wasanii wa WCB kwa sababu ya kuelewana sana na kukaa pamoja, tuna chemistry kubwa sana ya kimuziki. Sisi ni watu tunaokosoana, tunaokutana kwenye studio sessions, kwa huyu anamuelewa huyu, huyu anamuelewa huyu, huyu akisikia nyimbo ya huyu anaoja kabisa mimi humu naweza kuingia. Nadhani ukaribu huo pia unasaidia kufanya fanya sana collab. Na ndio maana unaona hata Simba ana marafiki zake wale wale anarudia nao tu collab kwa sababu ya kukutana sana na kuwepo sana pamoja kunaleta pia uharaka wa collaborations. D Voice hakuwepo kwenye Hujanizidi, lakini sasa verse yake ile alifanya kama freestyle kwenye beat ya Hujanizidi ilienda sana. Alivyoniambia dada, mimi naomba niingie, kwa kweli nisingeweza kumnyima mdogo wangu, you understand? Kwa yeah, and I think imeleta tu impact nzuri, lakini kufanya kazi na wasanii wa WCB it only makes sense kwa sababu tunaonana kila siku, tuna chemistry kubwa, you understand? Ehe, yani wanaielewa, lakini kwa wasanii tunaelewa zaidi kwamba hawa watu tunakutana kila siku, wako studio kila siku. Kwa hiyo kitu kikitokea cha haraka haraka, ni rahisi kumwaza Mbosso, ni rahisi kumwaza Lavalava, ni rahisi kumwaza D Voice kabla huja reach out kwenda nje, kwa sababu hujui pia pale pale kwenye ratiba. Ratiba ya mtu itamruhusu kwa muda gani kuja kurecord, na sometimes hizi nyimbo za album zinataka pia usharpness, uharaka, na unaangalia okay, nani na chemistry naye ya kuuza zaidi. Kwa mimi na D Voice tumekuwa tuna nyimbo nyingi ambazo tukizitoa kwa pamoja zinafanya vizuri. Sisemi D Voice hawezi kuachia eti nyimbo ikafanya vizuri, ana nyimbo zake plenty ambazo ameziachia. Kwanza kwenye album ya katika upcoming album ya Swahili Kid ndio ilikuwa album yenye hits nyingi kuliko album ya mtoto yoyote aliyewahi kutoka kwenye tasnia around kipindi hiki. Na D Voice anaongoza kwa hit songs. Hiyo ieleweke. Na hata tukiwa tumeshirikiana naye, mkae mkijua hizi ni nyimbo zake tunashirikiana naye. Mimi D Voice nimemwandikia wimbo huu Nimezama pekee, ndo ule ulikuwa wimbo wangu nikampa.
Lakini nyimbo zote hizi bambam ni nyimbo zake, idea zake, akituletea tunaona ni kali, ni hits, na sisi ndo tunaona humu tunaweza tukafanya kitu. Kwa sababu mimi usiniletee nyimbo ambayo sio hit song. Mimi eti ndo nikupeleke mjini. Wewe niletee nyimbo nzuri tuondoke wote. Usiniletee nyimbo ambayo wewe unataka eti iwe strong kupitia mimi. No, I am not doing that. So na judge nyimbo kutokana na uzuri wake, na D Voice mara nyingi amekuwa akiniletea nyimbo nzuri. Yeah. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya wasanii ambao nasapotiwa sana, na niseme peke yangu na lebo yangu hatuwezi bila mashabiki. Kusema za kweli, wangekuwa hawatupokei hivi ingekuwa ni tabu kwetu. Kwa hiyo nishukuru kwanza kabla ya yote. Lakini pia albamu yangu hii ndo albamu yangu ya kwanza. Watu wakosoe, wasikilize, wanambie, waenjoy, tuone zikisherehesha kwenye masherehe, tuone zipo kwenye lifestyle za watu. Hiyo ndo furaha yangu itakayokuwa. Nimeiwekea machozi, jasho na damu na investment kubwa. Kwa hiyo naomba jamani muende mkastream album ya Peace and Money, tayari imetoka. Kindly stream kwenye every digital medias zinapatikana sasa hivi. I love you and thank you for everything, my fans. I love you.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.